Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, sisi tuko hapa na tunaendelea kuzungumza michezo. Ninayo taarifa kuhusiana na klabu ya Young Africans kutakiwa kulipa uharibifu ambao ulifanyika uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa. Kama ulipita pita kwenye mitandao ya kijamii utaona kuna video ilikuwa inaonyesha mashabiki wa Young Africans waking'oa viti katika uwanja wa Estadio di Benjamin Mkapa. Sasa wizara imekuja kuitaka klabu ya Young Africans ilipe uharibifu ambao kimsingi umefanyika siku hiyo. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, Instagram, Facebook na Twitter. Sisi ni VOT_media, unatupata hivyo na kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imewasilisha malalamiko rasmi kwa TFF, kwa maana shirikisho la soka la Tanzania, na kuwataka Yanga kugharamia uharibifu uliofanywa kwenye mchezo wao dhidi ya National Al, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1 mara baada ya Yanga kufungwa goli jioni katika mchezo huo dhidi ya National Al. Mashabiki ni kama walipata jazba hivi na mwisho wa siku kuleta sintofahamu ikiwemo pia kufanya uharibifu katika mchezo husika. Sasa kwa mujibu wa barua hiyo, barua ambayo imetolewa, barua inaeleza hivi: wizara ilitoa kibali cha kufanyika kwa mchezo wa kimataifa kati ya Yanga ya Tanzania dhidi ya National Al ya Misri katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliofanywa ama uliofanyika tarehe 2 Disemba 2023 majira ya jioni. Hata hivyo, wizara imepokea malalamiko kutoka kwa uongozi wa uwanja ambapo mashabiki wa klabu ya Yanga wanalalamikiwa kwa kuwasha fataki wakati mchezo ukiendelea na kusababisha vurugu zilizopelekea baadhi ya viti pia kung'olewa katika uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa. Wizara inakemea vikali kitendo hiki na kuwataka klabu ya Yanga mara moja kuwasiliana na uongozi wa uwanja ili waweze kubaini ukubwa wa tatizo na kuona ni namna gani bora hasa ya kulitatua tatizo husika. Kwenye barua hiyo pia imeandikwa kwa uzito ikisema hivi: kwa barua hii wizara inawasilisha rasmi malalamiko haya kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nazungumzia TFF, kwa kuwa ndiye mdhamini wa vilabu hivi kwa maombi ya matumizi ya uwanja huu ili kuwajulisha kuwa Yanga inapaswa kugharamia matengenezo ya viti vilivyong'olewa na mashabiki wakati mchezo huo pia ukiendelea. Kwa hiyo hii ni moja kati ya taarifa ambayo kimsingi imeandikwa hapa na kwenye barua pia kuna maelezo ambayo kimsingi yamewekwa wazi hapo. Aidha, kuwaonya mashabiki wao kuacha mara moja tabia hizi ili kuendelea kustawisha michezo na kuulinda pia uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wananchi Young Africans wametakiwa kuwataka mashabiki wao kutulia, lakini pia kwenda kuzungumza na uongozi wa uwanja wa Mkapa ili kujua namna gani ambavyo wanaweza kuuboresha ama kutengeneza au kutatua tatizo hilo ambalo limeleta sintofahamu, na mwisho wa siku uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa ambao ulifanyiwa marekebisho siku si nyingi, basi unakuwa katika muonekano mzuri na shughuli pia zinaendelea. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Weka komenti yako chini hapo. Like, share na ndugu jamaa na marafiki. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.